Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ayyuha al-ikhwatu al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ayyuha al-akh al-karim, ewe ndugu yangu Muislam na usiyekuwa Muislam ambaye unafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Allah kwanza akuongoze katika lile ambalo umelifanya kusubscribe chaneli yetu. Lakini wewe mgeni ambaye ndo kwanza unaona chaneli hii, basi unatakiwa usubscribe chaneli yetu ili mradi kupata haya ambayo tunaenda kuyazungumza katika mambo mbalimbali ya kuelimisha, kuwafahamisha wale ambao waliopata madhara juu ya mitihani ya aina mbalimbali ya kidunia, hasa katika mitihani ya hivi vitu ambavyo la narahu fil uyuni, katika hali ya kawaida huwezi kuviona, viumbe au ulimwengu wa kijini au watu ambao wanaitwa asarihina, wachawi ambao wanashikamana katika maisha yako kukuletea madhila, na umekuwa ni wanasema umekuwa ni majanga makubwa sana ambayo unayoyapata katika hali ambayo unahangaika katika mitihani ya aina mbalimbali. Umekwenda mashariki al-ardhi ila magharibiha, umekwenda mashariki, umekwenda magharibi, umekwenda katika mitihani ya aina mbalimbali, lakini bado hujafanikiwa, bado unateseka na maradhi, bado unahangaika na maradhi, bado watu kila wakifanya jitihada za kuweza kukusaidia, lakini bado uko pale pale, maradhi yako pale pale. Kwa hiyo hapa unastahiki kumlilia Ar-Rahman, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia iliyokuwa bora. Leo mimi nakwenda kumzungumza sultani wa kiruhani. Unajua katika hao majini wa kiruhani nimeelezea majini wengi sana, lakini leo nafasi ya leo ya Umul Jumaa tunataka tumueleze sultani wa kiruhani. Kwanza nini sultani ni nani? Au jini wa kiruhani wa sultani ni jini wa aina gani? Asili yake vipi? Na kwa nini amefika kwako katika nadhar ya kisultani? Automatiki jini wa jinani wa sultani wa ruhani ni katika majini maalum ambao majini hawa wanakuwa wafalme katika koo zao, au wanakuwa watawala katika koo zao. Wao ndio wanakuwa watawala walio juu ya wale ambao wanaowaongoza. Yani yeye anakuwa ni kama mtu au anakuwa kama ni kiongozi maalum ambaye anaongoza utawala fulani wa kijini. Kwa hiyo utawala ule wa kijini una dhurriyatan, una koo, una vitu sawa, eh? Una koo na una vitu, labda una mamlaka maalum. Na ndio maana watu wengi ambao wana majini wa kiruhani asili yao wanakuwa ni watu al-udhuma, watu wenye hulwa, watu wa shakhsia, watu ambao wanapenda mambo makubwa, au yale wanayoyaona katika ndoto zao yanakuwa ni mambo makubwa, kwa sababu yule sultani wa kiruhani anawaonesha vitu vingi sana katika maisha yao, na vitu vile vikubwa wanaweza wakajiona wao ni matajiri, wanaweza wakajiona wao wanamiliki mali, wanaweza wakajiona wao wapo katika sehemu nchi zile kubwa kubwa zenye uwezo wa kiuchumi katika dunia, au wanaweza wakaona labda wanamiliki dhahabu, migodi, wanaweza wakajiona usiku wanatembea katika zile falme zao, kuna watu wana dhahabu, kuna vitu yani hizo zote ndo dalili katika dalili za kisultani. Kwa tutakwenda kumwelezea huyu sultani, na baada ya kumwelezea jinsi gani mtu mwenye ruhani wa kisultani anaweza kutawalishwa, Akaweza kunifikia mimi hapa Sheikh Salum Damba katika ofisi yetu ya Vikindu Magogo Matatu na vile vile Kigamboni au Zanzibar, kwa ajili ya kutawalishwa huyu sultani. Sultani ana utawala wake, nitakuja kuutaja baadaye, lakini kwanza tuanze na zile dalili za kumwelezea sayyidi huyu sultani, na ni sayyidi wa namna gani na ana dalili gani. Pengine wewe unaye lakini hujamjua, pengine labda amekufuata katika mwili wako lakini hujajua labda una dalili gani katika huyu sultani. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala uweze kumtambua, na ukisha kumtambua basi utajua namna gani ya kuweza kujitawalisha katika namna hiyo. Antakulu ayuha sultani, lazima mtu ajue huyu sultani almustaghal maliki ni mmoja katika mustawa almaliki, ni mtawala. Sultani wa kiruhani ni mtawala almustawa, aliyejitosheleza, aliyekaa katika nafsi yake ya kijini, amejitosheleza kwa kila kitu, amejitosheleza kwa mali, amejitosheleza kwa kiutendaji, amejitosheleza katika kila maamrisho ya wale majini ambao wako chini yake. Wasayidi, na huyu ni Sayyidi Alqadiri Sanadi, ni Sayyidi Qadiri Sanadi, anatokana katika ule ukoo wa Abdul Qadir Jailani. Wanasema Abdul Qadir Jailani, yani Sayyidi Al-Qadir, kwamba ni bwana ambaye anapenda zile mambo ya dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukoo ule wa dhikri. Na ndio maana huyu sultani anapenda kukaa katika koo ambazo zimekuwa zina asili ya kufanya dhikri, koo za asili ambazo wanapenda kufanya mambo ya kheri, koo ya asili ambayo labda walikuwa wakishikamana pamoja katika kufanya labda kujenga visima, kujenga misikiti, kufanya vitu vya aina mbalimbali. Ndio maana akaitwa Sayyidi, Sayyidi maalum. Lakini sayyidi huyu khassatil isharafati, anakuwa ni mbora pale atakapoadhimisha alishrafuhu, utakapomtambua na kumuadhimisha huyu sultani wa kiruhani, anakul wujudi, akaweza kuja katika mamlaka yako, yani akaweza kujitokeza mbele yako, ukaweza kumtambua mbele yako. Hapa sasa ndo panapokuwa pazito. Utasema mimi naye na dalili hizo, lakini je shekhe, mimi simuoni au ananijia kwenye ndoto, je nataka nimuone aje au nataka nimjue, inakuwa vipi? Ina maana hapa ni mambo mengine, lazima unitafute, kwa sababu hii ni elimu pana ya kiruhani. Utanitafuta kwa namba yangu ya simu 0714 65 71 73. Unaweza ukaja ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu au Kigamboni au Zanzibar vile vile napatikana biidhnillahi tabaraka. Kwa hiyo anasema hadhat isharafi aghnaka alwujudi, akaja katika namna mbalimbali. Wa asfarun mubahatul judi wal munaffira, na huyu jini usafiri wake au anapotoka huko, anapotoka ruhani huyu sultani anakuwa ni jini ambaye ana msafara mrefu sana, na ndio maana akija katika himaya ya mwanadamu anasema sisi tuko wengi, sisi tuko na masultani na masharifu na watu wa aina mbalimbali na koo ya aina mbalimbali. Wallahi alazim, huo ni ukoo ambao anakuja huyu sultani, anakuja, ina maana anakuja na jeshi lililokuwa kamili. Biaqdal izzi, lakini jambo lingine aqdal izzi, ana nguvu sultani katika utendaji wake. Biaqbal al-izzi, ana nguvu. Wal alaati wa qada'at ar-rafi'atu, na mara nyingi anakuwa arrafi'a, anakuwa ni jini ambaye hapendi kukaa chini. Arrafi'atun, jini wa juu. Na ndio maana hata mtu mwenye jini wa kisultani anapopandisha atataka aekewe sijui kigoda, atataka aekewe sijui kiti, atataka asikae chini, huwa hakai chini, kwa sababu arrafi'atu ni juu. Sawa, biijalia, katika mamlaka yake. Irtadda dhi'atan thafi sarmadiyi, ni jini ambaye anapenda usafi, anapenda asarmadiyu, kujiweka kama ni mtu ambaye wa kifalme fulani. Na hata mtu ambaye ana ruhani wa kisultani pendelea, anapenda sana manukato, anapenda kukaa katika zile sehemu za shakhsia, anapenda kuota ndoto yuko na watu wakubwa, kwa mfano wale watu maarufu mamilionea katika nchi mbalimbali. Anapenda kukaa na watu al-udhuma, maraisi, anaota maraisi wa nchi, anaota mawaziri, anaota wakurugenzi, anaota wale watu al-udhuma, kwa sababu ya hiyo hali. Sawa, asbabul quwwa, kwa sababu ya kile cheo chake huyu ruhani. Sawa, wa biajabiha Wa mudhlimi suratun fa asbaha mushariqan, na sura yake huwa haionekani katika hali ya kawaida kama ulivyozoea kuwaona labda majini wengine. Unajua kuna majini ambao wanajionyesha kwa wanadamu. Unaweza kumuona jini nyoka, kuna majini paka, kuna majini simba unakutana nao usiku, kuna majini labda wana sura, wana mashikio makubwa, wana meno marefu sana, wana kwato za punda, wako katika aina mbalimbali. Lakini yeye mudhlimu lahu surati musharafa, sura yake inakuwa ni nzuri mno usingizini ukimuona, alafu musharafa, alafu ni mrefu, alafu anavaa mavazi meupe, alafu anakuwa ni ismi ya Kiarabu, anakuwa ni Muarabu katika hali ya kawaida. Huyu arruhaniyatu sultani ni jini katika majini wa Kiarabu, majini wa Kiarabu katika majini mbalimbali. Na unahisi hasa anapokuja katika hali hiyo, basi utaweza kumtambua katika uhalisia wa sura yake huyu jini. Lakini vile vile akasema, tunaendelea kumchambua sa wa qamisuhu nuri, na kamisi yake au nguo yake sultani inakuwa ya nuru. Wa qamisuhu nuru, na nguo yake inakuwa ya nuru. Fil badani kasri, katika mwili wake mnatoa kama lulu wal marjan, kama zinatoa lulu. Unamuona katika ndoto kanzu yake nyeupe inang'ara, lakini anatoka nuru katika mwili wake, kasri bina nuri inatoka fi kulli suratin, na anakuja katika kila sura, sura yake inakuwa inabadilika, inakuwa tofauti. Leo inakuja sura hii, kesho inakuja sura hii, lakini inakuwa ni mtu ambaye wa Kiarabu, mashrifan, ambaye ni amekuwa ni sharafu. Wa absarta ala kulli kashfi sighau nurihi fa amsata muqaiban wal ashkal, ni kubwa kabisa, bi afdalaha, iliyofadhilika. Watajalla fil anwa fil alwanihi, na rangi yake inakuwa bi ajmaliha, inakuwa ni rangi nzuri. Na kuelezea jinsi sultani alivyo kwanza, alafu nitakwambia jinsi gani ya kumtawalisha na kuweza anashuka vipi na faida zake ni nini huyu ruhani wa kisultani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'tawa min al-sihari al-hamidi, lakini vile vile as-sighari al-hamidi kurbatin ahmaduha wastawa, na anaposhuka huyu sultani katika mamlaka yake anakuwa alhamid, anakuja na vile hamidan lillahi, anakuja na dhikri zake maalum au anakuja na vishindo vyake maalum, lakini vishindo vile vinakuwa ni vya kheri. Anakuja katika hilo eneo ambalo wewe umemwita au eneo ambalo wewe labda ameshakuzoea kwamba uko naye. Wal af'ali alazima, na vitendo vyake vyote, ala amjadiha faqa alladhi anta dhaibi alqawaqibi wa sabraha. Na ashuki tu huyu asultani katika maisha yako, lakini anakuwa anashuka kwa siku zake maalum, kutumia nyota maalum na kutumia wakati maalum na kutumia mizani maalum na kutumia vitu maalum. Ad-daraimi wa mudari, ad-daraim wa mudari ni yale maeneo ambayo husika, ambayo anaweza akashuka sultani kwako. Lakini kuna watu wana dalili za sultani. Kuna watu wanaota mtu wa Kiarabu amekamata mkongojo, amevaa kanzu nyeupe, mrefu. Kuna watu wanaota wamekaa na marais, kuna watu wameota wamekaa katika maeneo mbalimbali. Zote ni dalili za sultani huyu wa Kiarabu. Wa mudabbir kulliga wa mus'an wa qima musaadatiha. Lakini vile vile kuna jambo labda unalitaka, kuna jambo labda unalitaka wewe katika ulimwengu wako wewe. Sasa huu ulimwengu tunaenda nao huu, si ulimwengu wetu huu, ulimwengu wetu huu tunaenda nao, kuna kitu ambacho unakitaka wewe. Kwa hiyo unapofanya kazi ya kumwita sultani, haraka jambo lako unalolitaka utalizungumza pale ambapo wewe utataka akutekelezee. Sawa? Akutekelezee katika kile jambo ambalo wewe unalolitaka. Na kuna watu ambao wanataka vitu vingi sana kupitia sultani au kupitia ruhani huyu, lakini bado wanashindwa kukamilika na bado wako katika hali ya umaskini. Umaskini umekuwa tabu kwao, umaskini umekuwa dhilla kwao, na wana maruhani lakini bado hawajafunguka. Subhanallah, lazima sultani wako atafutwe, atawalishe. Kuna watu wananipigia simu sasa hivi, ili jambo napenda kulieleza. Mtu anaweza akakwambia, Sheikh, mimi na ruhani wa sultani nataka atawalishwe. Subhanallah, unakosea, hujajua elimu hizi. Mtu mwenye ruhani ana dalili kwanza. Mtu mwenye ruhani anatakiwa ajulikane kwanza.
Ruhani wake vipi, wa namna gani, sawa, ametoka wapi, je, anaye au hana? Huwezi kuota ndoto mbili tatu ukasema kwamba wewe una ruhani. Kuna mizani, ndio maana akasema kuna mizani maalum wasiyani wasarmadiji na kusubi asba asharafi. Kuna mizani maalum ya kumtambua ili aweze kukwambia lile ambalo wewe unalolihitaji, na wewe kukaa akatulia hapo katika utawala wake katika mizani ya sharafi. Falidhalika, basi hivyo anta samiti, kwamba lazima utambue hammal awani idha talaat anwarika, nuru inayokutokezea anapokuja, wasakhat arwahika, na ikasafisha moyo wako. Atanbis wa tudai wastajir haifina wa jalabat alariki alulumi alarwah arruhaniya, ujue kwamba hiyo ni roho, lakini roho iliyokuwa takatifu pengine inakufata katika maisha yako. Kwa hiyo watu lazima wajue kwanza, mtu ajitafakari, anao maruhani au hana, na dalili za maruhani ni zipi, aweze kujua hawa maruhani wa kwao, wa ukoo, kawapata wapi, lazima ajue. Ndio baadaye utawala, na utawala kama tumezungumza, kuna utawala wake maalum ambao unakuja kumtawalisha huyu mwenye ruhani. Tunamwelezea tu kwanza huyu ruhani sultani alivyo, lakini akasema fi janabika almuqaddas ila alimi alquni walfasada tahallafa ahwalina biarkani ghilaliha ya baisu riyahi llauni. Anasema hawa masultani ya baisul arwaha launi ni majini ambao mara nyingi nguvu zao zinabadilika kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu sultani ni mtawala. Kwa hiyo anaweza leo akaja na nguvu hii, kesho akaja na nguvu hii, kesho kutwa akaja na nguvu hii. Na maana huyu ni mtawala ambaye anapata nguvu za aina mbalimbali. Sasa wewe usiwe mnyonge. Ndio maana kuna wengine hata kule kwetu hapa kwetu Zanzibar, kuna bwana mmoja alikuwa na jini wa kisultani ruhani mkubwa sana. Alikuwa akikaa katika kisima. Kisima kile kilikuwa hakitoki maji, maji imekuwa mtihani sana. Basi kumbe yule ruhani aliyazuia yale maji. Na aliyazuia kwa sababu gani? Kuna mtu alikwenda katika kile kisima pembeni, akenda akafanya haja, akenda akaweka kinyesi pale, tuchukulie lugha nyepesi. Baada ya kuweka kinyesi, yule ruhani akakikwamisha kile kisima, wale wanakijiji wakawa hawapati maji. Miaka hiyo ya zamani hakuna mambo ya mifereji, hakuna mambo ya Dawasco, hakuna mambo ya Zawa. Sawa? Visima tu ndio vinatumika katika nini? Maji, miaka ya nyuma sana huko. Kwa hiyo wakakaa wale wananchi siku nyingi pale, maji mtihani, unakwenda mpaka kwenye mito, unakwenda masafa marefu kutafuta maji. Kisima kimegoma. Hafla tu watu wanashangaa kisima kwa nini? Kumbe bwana pale palikuwa pana sultani wa kiruhani kazuia baada ya kile kinyesi. Kwa hiyo ina maana hata mtu ambaye anasema yeye ana ruhani, je, aangaliwe, halewi, hana zinaa. Je, ruhani anaweza kukaa sultani kwa mtu ambaye anafanya mambo haya? Anaweza kutawalishwa kweli kwa mtu kama huyu? Kwa hiyo ilipofika kipindi sasa, wale wananchi wakaitana, jamani, tufanye dua ili tujue haya matatizo nini, kwa nini kisima hichi kimekuwa hivi? Basi wakakusanyika wale, wakamuomba mwalimu. Mwalimu akaenda pale katika ile kheri, yani basi akafanya dua. Akafanya dua. Baada ya kufanya dua akawaambia, matat qulubukum fi hadhihi alayami, nyoyo zenu zimekuwa zina mitihani mikubwa, lakini walakinani ara hadhihi almakani muadhimatul arwaha, lakini naona katika maeneo haya kuna muadhimatul arwaha. Alikuwa ni mtaalamu huyo mzee wa maruhani. Alipofika tu akapewa salamu na yule ruhani kwamba mnafanya dua sawa, lakini na mimi alikuja mtu hapa alinikera sana katika hawa watu, alikuja kuweka kinyesi. Wakamwambia matat alaikum, jambo kubwa mlilofanya hapa, kuna mmoja wenu alikuja akaweza kuweka nini, kuweka kitu kibaya katika hichi kisima. Kwa hiyo hapa kuna majini ambao wanatumia hivi visima na wanakaa hapa katika kama ni ulinzi katika hichi kisima. Kwa hiyo fanyeni jambo ili mradi huyu ruhani aweze kuja, ikiwezekana mzungumze naye afungue hichi kisima, afungue hichi kisima, afungue hichi kisima, afungue hichi kisima kwa ajili ya kupata nini? Uwezo wa kuweza kupata nyinyi maji. Basi wakakusanyika wale, wakamtafuta mwalimu, wakamtafuta mwalimu maalum. Mwalimu yule akaweza kuja pale wa kiruhani, akasoma launu sultani, ni dua maalum ya kumshusha huyu sultani. Akasema hapa pana sultani wa kiruhani.
Sasa yule mwalimu akasoma dua ya kumshusha sasa huyu sultani wa kiruhani. Dua gani? Nitakuja kuonesha dua yake ya kumshusha. Haya ni mambo ya utawala, kwa sababu nahofia nikisoma dua hiyo watu ambao wana kisultani wanaweza wakapandisha. Sasa ukipandisha sultani, kama hakuna yakuti, pete ya yakuti, kama hakuna msakaba, kama hakuna sarmadii, kama hakuna kharaisu, hizo nakutajia ni vitu vyao, kama hakuna manatikul arwaha, kama hakuna kamisu dardhi. Kamisu dardhi ni ile nguo ambayo nyeupe, lakini inakuwa inashonwa maalum, lakini inaandikwa sehemu yake ya chini inaandikwa maneno maalum ya kisultani. Kwa hiyo unaweza ukapandisha ikaja kuwa shida ndugu yangu katika hali hiyo. Kwa hiyo nahofia sitaweza kuingia katika kuitaja hiyo dua. Kwa hiyo wakafanya ile dua. Baada ya kufanya ile dua akaisoma aksamtu alaika yote ile akamaliza. Saa 12 kamili kile kisima kinaanza kujaa maji, kinaanza kujaa maji. Watu wakashangaa wakasema kweli majini wapo. Sawa, eh? Wakasema kweli majini wapo, na kweli akamwambia siku nyingine sehemu kama hizi msifanye. Na hata majini wa kawaida. Kwa mfano wewe unayekwenda kukoga katika mto, unaweza kwenda kukoga katika mto lakini ukachafua pale, ukaweka kinyesi, lakini kuna majini wanakoga pale wakakasirika, wakakuingia kwa kuvamia, kwa sababu mwakera, mwachafulia katika eneo lao. Unaenda kuoga baharini, labda ukifika baharini unavua nguo zote. Mtume akasema mkenda mkikoga baharini kogeni, kwa sababu murru auladakum sibaha warimaya, wafundisheni watoto wenu kupiga mishale na kuogelea baharini. Lakini ukienda kuoga baharini uwe umevaa basi japo nguo inostiri kidogo, usikoge kama ulivyozaliwa. Kuna watu wanakwenda kuoga baharini kama walivyozaliwa, majini nao wanatamani, ndio wanapokuingia wewe dada yetu unasababisha umepata jini mahaba. Kwa hiyo inategemea na yale maeneo ambayo yapo. Kwa hiyo hawa masultani wanakwenda kukaa katika sehemu kama hizi udhma, misikitini nje wanaweza kukaa na wanaswali misikitini ndani vile vile. Unavyoona wewe unafanya ibada na wao wanaingia wanafanya ibada Makkatul Mukarrama, Madinatul Munawwara, na wao wanafanya ibada, lakini sharti ujue unaye huyu sultani au huna. Na mara nyingi kama nilivyosema, anakuwa ni sultani wa ukoo. Automatic jini huyu anakuwa ni jini wa ukoo au wa familia au wa jadi fulani inayotokana na maeneo fulani. Maeneo haya labda yanakuwa katika ukoo wenu, aidha mama au baba, lakini ana mali nyingi, utazipataje wewe binadamu wa kawaida? Ina maana kuna njia, uje kwa namba yetu ya simu ya 0714 65 71 73, 0714 65 71 73, au uje katika namba ya WhatsApp, Sheikh, mimi hao majini nao, hao maruhani natawalishwa vipi? Utakuja ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu hapa, ama utakuja Kigamboni, ama utakuja Zanzibar, utanipigia namba yangu hiyo hiyo ya simu niweze kukujua una ruhani wa namna gani na utawala wako nini, nini kinahitajika ili uweze kutulia, hao maruhani watulie, wapate utawala, na kile ambacho unachokiomba au unachokiona ndani ya ndoto kiweze kutimia katika hali ya aina mbalimbali. Faqu alaika almunazila walmukarrama, atashuka huyu sultani kwa kuteremka kwa karama ambayo Mungu amemwekea. Wa kaifat haratil uquli fi kathratan muazzama, na mambo yote yaliyokuwa mazuri mazuri ambayo unayotaka yatatimia. Wa kamalaka min sawai miskin min alqamithu, na utasikia harufu ya miski kubwa inayokuja wakati unamwita au wakati anakuja huyu, utasikia harufu ya miski. Unajua miski eh? Unasikia ile harufu ya miski. Kuna watu hawatii miski, lakini unasikia ile harufu ya miski ambayo inayokuja katika mwili wao. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi tabaraka taala, nawatakia watu wote ambao watakaoweza kuingia katika chaneli yetu ya Nuru Cinema waje kwa namba yangu ya simu ili tujue wana maruhani wana magani. Lakini kama nilivyosema, kuna zinguo maalum, kuna dua maalum ambayo itakwenda siku 7 ya watu wenye matatizo mbalimbali, wenye mitihani. Unaweza ukanitafuta kwa namba yangu ya simu ya 0714 65 71 73. Barakallahu fikum alaina wajma'na bainakum fi khairi. Mwenyezi Mungu akupe wewe nguvu za khairi na kujua ulimwengu wa kiruhani. Usisahau kusubscribe channel yetu ili mradi upate haya kwa uwezo wa Allah. Uko Qatar, uko Oman, uko Dubai, uko Syria, huko huko tunaweza kumtawalisha ruhani na tukampa utawala na akawa na nguvu na akafanya kazi sawa, hata kama uko Marekani sawa, akafanya kazi na akaitumikia familia, watu wakatulia. Anayeumwa na kichwa, kuna watu wanaumwa katika familia zao, si kama wanaumwa maruhani tu washasababisha mitihani. Kwa hiyo wakatulia, huyu akazaa, Sasa huyu akaolewa, huyu akafunguka, kwa sababu tayari utawala mshautengeneza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.